Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni Apostle Nelson na kukaribisha tena kwenye wasaa mwingine wa kujifunza neno la Mungu na kupata siri za ufalme wa Mungu zinazoweza kubadilisha kabisa maisha yako. Kwa wewe ambao unanifuatilia kutokea upande wowote unaonifuatilia katika platform yoyote, ikiwa unanifuatilia YouTube au unanifuatilia Instagram au ni Facebook au ni kwenye WhatsApp channel za Apostle Nelson Kalekezi, karibu sana. Na kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba unafuatilia masomo haya ambayo yameinua imani za watu wengi na kugeuza maisha. Kwa hiyo nikukaribishe na neema iwe juu ya maisha yako, na usiache kusubscribe YouTube ili na kuweka notification ili uweze kupata masomo haya kila wakati ambapo yanakujia. Lakini kwa wewe ambaye uko kwenye WhatsApp channel au utakaye kuja WhatsApp channel kwa link ambayo utaipata hapo chini, basi nikukaribishe kufollow hiyo channel ambayo kila siku imekuwa inageuza maisha ya watu kwa sababu ya masomo ya kila siku, mafundisho ambayo yanakuja kwa ajili ya kuinua imani za watu na kugeuza maisha ya watu. Na Mungu amekuwa mwema sana. Tunazo shuhuda nyingi sana za watu kutoka maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, na maisha yanabadilika. Siri za ufalme wa Mungu ndo tunafunua siri za ufalme wa Mungu kwa kadiri ambavyo Roho wa Mungu ananipa neema kukuletea siri. Haleluya! Ufahamu ni kila kitu kwenye kufanikisha njia zako za maisha na kutembea na Mungu wako kwa mafanikio makubwa. Bible inasema kwenye kitabu cha Mithali sura 20 mstari wa 5 ya kwamba makusudi yaliyo ndani ya moyo wa mtu ni kama vile kilindi cha maji, na mtu mwenye ufahamu atayateka. Unahitaji ufahamu sahihi, unahitaji mafundisho sahihi, unahitaji hekima ya Mungu ili kuweza kugeuza maisha yako, ili kuweza kuteka makusudi, mipango, malengo yaliyo ndani ya moyo wako na kuyafanya kuwa halisia kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikukaribishe sana, nikukaribishe sana na Mungu atakubariki sana. Sasa nimekuwa nikiendelea na somo langu la imani ya kutenda mambo makuu au imani ya kutenda mambo makubwa, na kuna mambo kadhaa ambayo nimeelezea hapo nyuma, lakini leo unaenda moja kwa moja kwenye kipengele cha siku ya leo kuelekea kutenda mambo makubwa. Kuna jambo lingine la muhimu sana nataka niongee nawe leo ambalo nimeliita nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ama self discipline kwa lugha nyingine ya Kizungu. Haleluya. Nidhamu binafsi. Mtu wa Mungu ananitazama. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa kufanya mambo makubwa duniani na kukamilisha ndoto za maisha yako, mipango uliyo nayo, kama utakosa kitu hiki muhimu sana ambacho kinaitwa nidhamu. Nidhamu binafsi, self discipline, nidhamu binafsi. Na kila mtu ambaye amefanikiwa, kila mtu ambaye amepiga hatua, iwe katika kutembea na Mungu kwa muda mrefu na kwa mafanikio, iwe katika kutimiza malengo yake na kupata mafanikio, au katika namna yoyote, iwe career yake, namna yoyote ile, mtu yoyote ambaye ameenda kwenye piki na kufanya makubwa kwenye eneo lake la maisha, kwa sababu kila mtu yuko na eneo lake la maisha. Haleluya. Kama ni mfanyabiashara, kama ni mtu mwenye career ya elimu, kama ni mtu ambaye yuko kwenye masuala ya utumishi, kama watumishi wa Mungu kama sisi, na maeneo mbalimbali. Haleluya. Kila eneo lako la maisha ambako Mungu amekuweka, kila mtu ambaye amefanikiwa kwenye piki na kufanikiwa katika hiyo eneo, ukimuuliza, ukiongea naye vizuri, atakwambia kitu muhimu sana ambacho nakiita nidhamu. Nidhamu, nidhamu binafsi. Unahitaji nidhamu kuendelea mbele, kupiga hatua, kufanikisha mambo makubwa duniani. Sasa nitaelezea hii neno la nidhamu binafsi katika maeneo matatu.
Kwa haraka haraka, maeneo matatu, na utanisikiliza na Mungu atakubariki sana na maisha yako yataenda hatua nyingine. Maeneo matatu ambayo unaweza nikaelezea namna ya kuwa na nidhamu binafsi, kwa sababu hii ni eneo muhimu sana ambalo watu wengi, nikielezea utanielewa, watu wengi wanalikosa. Watu wengi wanalikosa. Na kwa sababu ya kulikosa, watu wengi wamekuwa wanaanza vitu wanaacha, wanapiga hatua, wanafika hatua fulani wanaacha. Anaanzisha kitu hawezi kuendelea, anaanza kufanya jambo hawezi kuendelea, kwa sababu ya kukosa nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi, nielewa vizuri. Eneo la namba moja, nikiongea nidhamu binafsi, namba moja ni uwezo wa kujisimamia mwenyewe kana kwamba kuna mtu anakusimamia. Uwezo wa kujisimamia mwenyewe kwenye jambo lolote unalolifanya, uwezo wa kujisimamia we mwenyewe kana kwamba kuna mtu anakusimamia. Sasa hii ni changamoto kubwa sana. Kwa nini changamoto? Kwa sababu watu wengi hawawezi kujisimamia kwenye yale wanayopanga, yale wanayoweka, wale wanayo tengeneza kama malengo ya maisha yao au yale wanayoyafanya. Hakuna kitu kigumu kwa mwanadamu kama kujisimamia mwenyewe. Mwanadamu au mtu yoyote ni rahisi sana kusimamiwa na akafanikiwa, lakini ngumu sana kujisimamia na akafanikiwa. Ngumu sana kujisimamia, kwa sababu hali ya kujisimamia mwenyewe, ukaweka ratiba ukaifuata, ukasema nitafanya hivi mwaka mzima na ukafanya mpaka mwisho. Ukasema nitafanya hivi kwa miaka 5, naweka malengo haya, nitaenda hapa, nitafanya hivi, nitafika hapa, na ukweli ukafanya hivyo. Ukakutana na changamoto ukazivuka, ukakutana na vizuizi, ukatishwa tamaa, lakini ukaendelea kwa nidhamu ile ile ambayo ya kujisimamia. Hakuna kitu kigumu watu wanapitia kama hicho kwenye eneo lolote. Kwa ndio maana unaona kwenye maisha haya ni watu wachache sana wanaoendelea mbele sana, ni watu wachache sana wanaoinuka. Mtu mmoja akasema maisha ni kama pyramid, ya kwamba chini, walio chini ni wengi sana, na kwa kadiri ambavyo maisha inapanda juu ndivyo ambavyo watu wanaendelea kushuka, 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 kwa sababu ni ngumu sana watu kujisimamia. Ndio maana watu maisha yao wengi wanategemea kusimamiwa ndio wafanikiwe, wanategemea kusimamiwa ndio waendelee. Wanasimamiwa na nani? Watu wachache ambao wamejiwekea nidhamu, wakasimamia malengo yao, wakasimamia mipango, kana kwamba kuna watu wanawasimamia. Wamefanikiwa kwenda juu, na kwa hiyo wamepata nguvu ya kusimamia wengine walio chini. Haleluya! Uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na wa 23, hiyo mistari inaongelea habari ya tunda la Roho, lakini moja ya tunda la Roho ameongelea kiasi ama self control, kiasi ama hali ya kujizuia, hali ya kujiendesha mwenyewe. Haleluya! Hali ya kujiendesha mwenyewe, self control. Hali ya kujizuia ni kitu kigumu sana ambacho kinatesa watu katika kufanikisha mambo makubwa duniani. Unahitaji uwezo wa kujizuia mwenyewe, kujisimamia mwenyewe, na ni ngumu sana. Lakini hii sifa ya nidhamu hauwezi kuijenga kwa siku moja, hauwezi kuijenga kwa wiki moja. Unatakiwa kufanya jambo na kujisimamia kwa mwendelezo bila kujali nini kinatokea, mpaka ndani ya moyo wako utengeneze hii nidhamu, kwa sababu hii nidhamu ni character, ni sifa ambayo unatakiwa kuitengeneza, kuijenga ndani mwako. Hali ya kujiwekea mipango na ukaisimamia, hali ya kujiwekea ratiba na ukaisimamia, hali ya kujiwekea malengo na ukaisimamia. Haleluya! Ni hali ambayo unatakiwa kutengeneza, ujenge hii tabia ndani mwako. Sasa hautaijenga kwa siku moja wala siku mbili, unatakiwa kuwa mvumilivu. Inahitaji uvumilivu kutengeneza hii sifa ya kuwa na nidhamu kwenye mambo yako unayofanya. Kitu kimoja nikwambie, tunapoongelea habari ya kufanya mambo makubwa duniani, Natakiwa uelewe kitu kimoja muhimu sana. Mambo makubwa ni matokeo ya mtu kufanya mambo yanayoonekana madogo madogo, lakini kwa kuyafanya sahihi na kwa mwendelezo wa muda mrefu. Narudia tena, mambo makubwa, watu wanaofanya mambo makubwa duniani ni watu ambao wanajali na kuzingatia na kufanya mambo yanayoonekana kuwa ni madogo madogo, lakini wanayafanya kwa usahihi na kwa mwendelezo kwa muda mrefu. Kwa yale mambo madogo madogo yanaungana, yanaungana, yanazaa kitu kikubwa. Na ndio maana kuna changamoto hapo. Ndio maana kuna changamoto hapo ya kufanya mambo makubwa. Nidhamu binafsi ndio inakuja hapo. Kwa nini? Kwa sababu ili uweze kustahimili kufanya mambo yanaonekana madogo, uyafanye leo, kesho uendelee kufanya, kesho kutwa ufanye, mwaka mmoja unafanya, mwaka wa pili unafanya, mwaka wa tatu unafanya, na mbele ya macho ya wanadamu wengine na mbele ya macho yako yanaonekana haya ni mambo madogo sana, lakini haujui kabisa kwamba unapofanya kile kitu inaonekana kidogo kwa mwendelezo wa muda mrefu, bila kurudi nyuma, amen, bila kukata tamaa, bila kurudi nyuma, unapofanya yale mambo yanaonekana madogo madogo kwa mwendelezo wa muda mrefu, inakuzalia kitu kikubwa, inaumba kitu kikubwa. Mtu yeyote ambaye amefanikiwa kufanya mambo makubwa duniani, nisikilize mwana Mungu, tazama sahihi. Mtu yeyote aliyefanikiwa kufanya makubwa duniani ni mtu ambaye amekuwa na nidhamu ya kuendeleza yale madogo madogo yanayoonekana, lakini anayafanya kwa muda mrefu bila kuacha. Sasa changamoto ya watu ambao hawajabeba roho ya kufanya makubwa duniani ni watu ambao wanapofanya jambo dogo wanalikatia tamaa, wanapofanya jambo dogo wanavunjika moyo haraka. Haleluya! Wanapoanza jambo na likaonekana hili jambo ni dogo sana, inakatia tamaa, kwa sababu ndani ya moyo wake anatamani kikubwa, anatamani kikubwa, anatamani fanya jambo kubwa sana, lakini kinachokuja mbele yake ni kidogo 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 kidogo. Badala ya afanye kile kidogo, akifanya kwa usahihi, akifanya kwa mwendelezo. Nidhamu binafsi ndo sifa kubwa ambayo itakusaidia unayenitazama kufanya jambo ambalo ni dogo, biashara ndogo. Unapoona biashara kubwa sana, mtu anamiliki makampuni, mtu anamiliki biashara kubwa, mtu anamiliki viwanda, usifikiri alianza na viwanda. Au watu walianza na biashara nyingine ndogo sana, lakini hakujali ule udogo wa biashara, alijiwekea nidhamu ya kuelekea kwenye malengo, ya kuelekea kwenye maono, akajisimamia katika ile biashara ndogo, akasimamia ile biashara, akasimamia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, na wengine hata mpaka miaka 10, wengine hadi miaka 5, wengine miaka 3, wengine mwaka mmoja. Inategemea ya kwamba hiyo ni kwa namna gani ambavyo Mungu anakupeleka. Lakini jambo la muhimu ni kwamba unahitaji nidhamu, kwa sababu hali ya kufanya mambo madogo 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 na ukayazingatia, ukaendelea kuyafocus, ukaendelea kuyafanya bila kukata tamaa, bila kuacha, nidhamu inatakiwa. Na kwa sababu hiyo unatakiwa kuanzia sasa uanze kutengeneza hali ya kujisimamia mwenyewe. Usisubiri kusimamiwa, kuambiwa fanya hivi, kuambiwa amka saa fulani, kuambiwa nenda kazini saa fulani, kuambiwa fungua biashara saa fulani. Utakiwe kusimamiwa, kwa sababu mtu yeyote anayetengeneza mazingira ya kusimamiwa ndo afanye jambo, hawezi fanya makubwa. Siku zote atakuwa chini ya watu, siku zote atakuwa chini ya utawala fulani, siku zote atatakiwa kuongozwa na watu wengine, na kama hakuna watu wa kumsimamia, ina maana hawezi enda popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kudevelop hii character, hii sifa ya nidhamu binafsi, self discipline. Uwe na nidhamu binafsi ya kujisimamia. Hiyo ni eneo la kwanza nataka uone napoongelea nidhamu binafsi, hali ya kujisimamia kana kwamba kuna mtu anayekusimamia pale. Wakati mwingine inabidi ufanye mambo, mtu wa Mungu, kana kwamba kuna mtu amekushikia bunduki pale, ya kwamba usipofanya ninakuua, usipofanya na kulipua. Amen. Vinginevyo ni ngumu sana, ngumu sana kuendelea, ngumu sana kusonga mbele. Ulizia watu 100 watakaokuja mbele yako, utakuta watu wameanza kile, ameacha, ameanza hiki, amefika hatua fulani, ameacha, Ameanza hiki, amefika hatua fulani, ameacha. Haleluya, haleluya. Unakuta ameanza, ameenda hatua fulani, ameachana navyo. Kwa nini? Ameshindwa kuwa na nidhamu ya kuendelea. Hilo ni jambo la kwanza. Namba mbili, napoongelea nidhamu binafsi, naongelea uwezo wa kujitawala mwenyewe. Uwezo wa kujitawala mwenyewe. Watu wengi wanajua hali ya kutawaliwa, lakini hawawezi kujitawala wenyewe kwenye maisha yao. Inabidi utengeneze hali ya kujitawala mwenyewe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, Mithali sura 25 mstari wa 28. Mithali 25:28. Naomba nikusomee huu mstari muhimu sana. Mithali 25 mstari wa 28. Haleluya. Uwezo wa kujitawala mwenyewe. Anasema asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kitu. Asiyetawala roho yake. Yaani mtu anabidi utengeneze hali ya kujitawala mwenyewe. Haleluya. Naposema kujitawala namaanisha nini? Hali ya kuendesha mambo yako mwenyewe, hali ya kuendesha hisia zako mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu angalia, ukifanya jambo kwa mfano kwa mwezi mmoja alafu alifanikiwi, nini kinakuja ndani mwako? Ni hali ya kuumia, ni hali ya kuvunjika moyo. Je, una uwezo wa kutawala ile hali na ukaendelea? Una uwezo wa kutawala ile hali ya kuvunjika moyo na ukaendelea? Haleluya. Nisikilize. Kwa mfano, unapoanza kufanya jambo ukiwa na matarajio makubwa, amen, una malengo makubwa, ukaanza vizuri, ikaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, miezi 6, alafu hakuna kinachoonekana kutokea, hakuna kinachoonekana kutokea. Au unaweza kukutana na watu wanaokatisha tamaa, wanakuvunja moyo, wanakuwekea vizuizi, wanakusema vibaya. Nini inakuja? Hasira, chuki. Je, unaweza kutawala ile hasira ukaishusha chini, ukafocus kwenye maono yako? Hali ya kujitawala mwenyewe. Unaona, watu wengi wanapoteza hata connection ya watu sahihi kwenye maisha yao, watu wanawashika mkono maishani mwao. Watu wengi wanapoteza malengo na mipango aliyo nayo, wanapoteza mambo mazuri ambayo yangetokea baadaye kwa sababu ya kukosa hali ya kujitawala wenyewe. Bible nasema, nimesoma hapa, mtu asiyetawala roho yake ni kama mji ambao umebomolewa huko wazi, ya kwamba adui anaweza kaingia saa yoyote na kavuruga kinachoendelea. Mji ulio wazi hauna ulinzi wowote. Hasira inaweza kaingia ikakumaliza. Hali ya kuvunjika moyo ikaingia ikakumaliza. Msongo wa mawazo. Haleluya! Kwa sababu umeshinda kutawala hata namna ya kuwaza. Inabidi mtu anayetaka kufanya mambo makubwa duniani atengeneze tabia na sifa ya kutawala hata mawazo yake, ya kwamba angalia, unapopitia changamoto kwenye maisha yako, kwenye jambo unalolifanya, unapitia magumu, unapitia hali ya kukatisha tamaa, nini kinakutokea? Hali ya mawazo ya kuacha yanakuja. Nisikilize vizuri na unaelewa ninachokisema. Acha unachokifanya. Kwa nini usifanye kile? Kwa nini usiachane na ile jambo? Haleluya. Ile mawazo yanakuja. Kwa nini usiachane na mambo unafanya? Kwa nini usifanye jambo fulani lingine? Nisikilize, je, una uwezo wa kutawala ile hali? Watu wengi wameachana na mambo ambayo yangewainua kwenye maisha yao kwa sababu ya kushindwa kutawala hata hisia zao. Wameshindwa kutawala roho zao, wameshindwa kutawala akili zao, mawazo yao. Wamejikuta wanaendeshwa na kile ambacho kinatokea. Haleluya. Unajua, ukianza kufanya kitu ambacho kitakuwa kikubwa kwenye maisha yako, nilishasema kwenye masomo yaliyopita, upinzani utakuja na adui mwenyewe atainua watu wa kukupinga na kukatisha tamaa. Atainua watu ambao wanataka kukuonyesha kwamba hilo jambo haliwezekani. Wakati wewe ulipolianza uliona ni jambo kubwa sana. Usipokuwa makini, unaweza ukajikuta unaanza kugombana nao, unaanza kujibizana nao. Kumbe wakati mwingine unapofanya hivyo, energy yako ya kufanya ile jambo inakwisha.
Focus yako inabadilika. Hauwezi tena kuendelea kufanya ile jambo kwa maendelezo. Kinachofuata nini? Unavunjika moyo, unaacha kufanya hilo jambo. Sasa unahitaji kutengeneza hali ya kujitawala mwenyewe. Tawala hisia zako, tawala hasira zako. Kila mwanadamu yuko na hasira, lakini wachache wanaweza kutawala hasira zao. Kila mwanadamu yuko na wivu, chuki inainuka ndani mwake, hali ya kuvunjika moyo na kukata tamaa, mawazo mabaya ya kwamba acha na hii mambo. Kila mwanadamu yanamtokea. Sasa wale wanaoweza kuhimili kutawala mawazo yao, kutawala mioyo yao, kutawala hisia zao na wakaendelea wanachokifanya, hiyo ndio naita nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi. Jifunze kujitawala mwenyewe. Eneo la tatu ambalo nataka niongelee kuhusu nidhamu binafsi ni eneo ambalo binafsi naliita kujiwekea sheria na kanuni za maisha. Halo, hakuna mtu anaenda mahali bila kuwa na sheria zake mwenyewe. Amini ninachokisema. Hakuna namna ambavyo unaweza ukapiga hatua maishani na ukafanya mambo makubwa kama hakuna sheria ambazo wewe mwenyewe umejitengenezea. Kanuni za maisha ambazo wewe mwenyewe umejitengenezea na ukaamua kuzifuata. Sasa Ayubu anasema kwa mfano, kitabu cha Ayubu sura 31 mstari wa kwanza. Ayubu anasema aliweka agano na macho yake ya kwamba asitazame mwanamke akamtamani. Kwa mfano, anasema nitatazamaje msichana nikafanya agano na macho yangu? Manake Ayubu aligundua ya kwamba nina udhaifu kwenye eneo fulani, nikiruhusu macho, kama nisipoweka kanuni ya maisha yangu ya jinsi gani nitaishi, jinsi gani nitaenenda, mahali gani niende, mahali gani nisiende, mambo gani natakiwa kufanya, mambo gani nisifanye, watu gani natakiwa kuandamana nao, watu gani nisiandamane nao, natakiwa kulaje na nini sile, natakiwa kuvaaje na nini sivae, natakiwa kuamka saa ngapi na saa ngapi nisiamke, natakiwa kulala saa ngapi. Unanipata vizuri? Kanuni za maisha. Natakiwa kuamini nini kwenye maisha yangu, nini niamini? Jiwekee kanuni za maisha. Angalia, Ayubu anasema alijiwekea kanuni ya maisha yake. Inapokuja kwenye swala la kutamani wanawake, akasema nikafunga agano na macho yangu. Manake hiyo ni kanuni binafsi ya maisha yake aliyoitengeneza yeye mwenyewe, alafu akaamua kuifuata. Nidhamu, nidhamu. Kuwa na nidhamu binafsi ya kufanya mambo yako yatokee kama hauna kanuni ambazo zinaendesha maisha yako. Kwa mfano, kama hauna sheria yoyote kwenye maisha yako, wewe ni mtu huru, mtu huru kabisa, yaani haufungwi na chochote. Ina maana utaishi vyovyote, utaenda popote, utafanya lolote ni sawa, na ukifanya hili likagoma utaanza na hili, hili likigoma utaanza na lile. Kwa nini? Si hamna sheria yoyote ya kuguide. Haujaweka sheria. Kwa maisha yako yako wazi sana. Yaani ni kama mji ambao uko wazi sana kama tulivyosoma. Uko wazi sana. Nisikilize, kila mtu unayemuona amefanikiwa ana kanuni za maisha yake na anatembea katika zile kanuni na sheria alizojiwekea mwenyewe. Zile nipata vizuri? Sheria ndogo ndogo au kubwa, lakini hakuna mtu atakuja kutengeneza hiyo sheria, hakuna mtu atakuja kutengeneza hizo kanuni. Wewe mwenyewe unaangalia maisha yako, una plani maisha yako, unaangalia wapi unaelekea kwenye maisha, unaangalia unatamani nini kitokee kwenye maisha yako, alafu unajiwekea nidhamu ya kufika huko. Sheria na kanuni, kila mmoja, hata mimi binafsi kwenye maisha yangu na kanuni zangu za maisha. Kuna mahali huwezi kunikuta, kuna mahali siwezi kwenda, kuna vitu siwezi kufanya kabisa, na nishaweka hizo kanuni miaka mingi iliyopita kwenye maisha yangu, sitafanya hiki. Unaona, usipoweka nidhamu na sheria maisha yako utashangaa. Unaweza ukajikuta unaanza kuwa mlevi na wewe ni mwana wa Mungu, unaanza kuwa kahaba, unaanza kuwa malaya, unaanza kutembea na wanawake, unaua nguvu zako. Kumbe hauna kanuni yoyote, haujui nani aje kwenye maisha yako. Umekuwa mtu huru, unatembea na kila mtu, unapatikana kila mahali, unafanya kila kitu, wewe ni sawa.
Hauna kanuni yoyote wala sheria uliojiwekea kwamba maisha yangu nitasimamia hiki, nitakanyaga hapa, sitafanya hiki, sitaenda huku, nitaenda vile. Jiwekee kanuni na sheria ya maisha yako. Hili jambo litakusaidia sana. Paulo anasema kwa kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 9 mstari 27, waraka kwanza Korinto 9:27, anasema niliweka sheria ya kutawala mwili wangu. Anasema ninautiisha mwili wangu kila siku. Yaani ameweka kanuni ya kutiisha mwili wake, kama ni kufunga, amen, kama ni kutokutazama mambo fulani, ameweka kanuni ya maisha. Haleluya. Unaona watu wengine hata kuomba hawezi kuomba kwa muda mrefu, hawezi kuomba mfululizo, akiomba siku mbili anaacha. Hauwezi kufunga, atifunga mara moja kwa mwezi, baada ya mwaka unapita hajafunga tena. Kwa nini? Hana sheria. Lakini ungekuwa umeweka kanuni ya maisha yako ya kwamba maisha yangu yataendeshwa na mfumo huu, nitakuwa naomba labda kila siku saa fulani, nasoma neno la Mungu kila siku saa fulani, nitakuwa nafunga labda mara mbili kwa wiki, siku fulani na siku fulani, naombea maisha yangu. Ukajiwekea kanuni, ukaanalyze ile kanuni ya maisha yako, ukaweka ile sheria, alafu ukaanza kusimamia sheria ya maisha yako. Hakuna namna utaenda juu bila kufuata kanuni uliyoweka mwenyewe. Hakuna namna utafanikiwa bila kufuata sheria ulizoziandaa mwenyewe. Na nisikilize na kumaliza, hakuna mtu atakuwekea sheria ya maisha yako. Mtu akiwekea sheria atakutawala, lakini ukijiwekea sheria zako mwenyewe utajitawala mwenyewe. Umeelewa tofauti? Mtu akikuwekea sheria, sheria zimewekwa ili kutawaliwa. Lakini maana yake ukijiwekea sheria ya maisha yako na kanuni ukazianalyze maisha yako, maana yake umejiandaa kujitawala mwenyewe, umejiandaa kujizuia, umejiandaa kujizuia. Kwa sababu mtu asiyokuwa na kanuni wala sheria ya maisha yake aliyoiandaa hawezi kujizuia. Matumizi yake hayaeleweki, maisha yake hayaeleweki, hawezi kujizuia kwani hana kanuni. Ana save namna gani fedha yake? Hana kanuni. Anatumiaje fedha yake? Hana kanuni. Kinachokuja mbele yake anatumia, kinachotokea mbele yake anafanya nini? Hana kanuni yoyote inayoendesha maisha. Haleluya! Mungu akubariki sana. Ninaamini kabisa umebarikiwa na hili somo la nidhamu binafsi, na kama nilivyokuambia kwamba anza kutengeneza nidhamu yako binafsi, kwa sababu haitatokea mara moja. Unahitaji kuwa na uvumilivu kufanya kitu kile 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 ulichokipangilia kwa muda mrefu, alafu ghafla ile nidhamu itakamata moyo wako, ile tabia, ile character itakamata moyo wako, alafu utaanza kutembea baadaye na kuwa ni maisha yako ya kawaida kabisa. Lakini kama unaishi vyovyote, unafanya vyovyote, huna sheria yoyote maisha yako, huna kanuni yoyote, nisikilize, ni ngumu sana kuendelea. Mungu akubariki sana na neema iwe juu ya maisha yako, lakini pia usiache kujipatia kitabu chako cha Uzao wa Mungu Duniani ambacho kinabariki maisha yako kabisa kabisa. Jisomee kitabu hiki ambacho mambo mengi sana ambayo naongea mengi nimeweka kwenye kitabu hiki. Jisomee upate maarifa zaidi ya kubariki maisha yako. Uzao wa Mungu Duniani, jinsi gani uishi na kutawala maisha yako duniani na kufanikiwa. Jipatie hiki kitabu kwa namba zetu ambazo zinapita kwa WhatsApp hapo, au kwa namna namba mawasiliano yanapita hapo chini, utaona namba zinapita hapo chini. Unaweza ukapiga simu ukatuma WhatsApp, alafu ukatuambia uko sehemu gani unahitaji kitabu. Hata kama uko mkoani, kitabu kitakufikia. Neema iwe juu ya maisha yako. Ni Apostle Nelson, nakubariki Baba katika jina la Yesu. Natamka baraka kwa mtazamaji wangu, maisha yake akainuliwe kuanzia sasa. Nidhamu iinuke ndani mwake ya kusimamia malengo yake, mipango yake na kufika mbali. Nami natamka kama alivyosikia maneno haya, ndivyo atakavyoinuka, ndivyo atakavyofanikiwa katika jina la Yesu na kutamkia baraka. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana na shalom.